Bana, mzee wa saluti, uko vizuri?
Niko vizuri, nipo vizuri.
Ushindi umeupokea bila shaka.
Ushindi nimeupokea mzuri tu. Kwa sababu gani? Kwanza turidhike kwa kupata matokeo haya, kwa sababu timu imetoka ku reserve energy kubwa, imetoka kutokana na tumecheza mechi kubwa sana hapa katikati, mechi mbili. Ina maana wachezaji wengi wametumia jasho na damu kwa ajili ya mechi hii. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, baada ya kuangalia game hii, kulikuwa kuna mechi ya mtani wangu hapa. Niliangalia pia mechi yao, nikaona jinsi ambavyo mtani wangu alivyocheza, pia naye kacheza down kutokana na nini, pia naye kacheza mechi tatu mfululizo ambazo ni ngumu. Usitegemee kiwango kitakuwa kile kile ambacho kilichokuwa kama kawaida. Umeona vitu viwili. Lakini nimeangalia mechi ya mtani wangu KMC amenyongwa hadharani.
KMC
amenyongwa hadharani. Eric Mwijage winga matata ndani ya 18, Shadrack Boka miguu mirefu kama mbuni Ranjit kamchezea rafu, lakini refari kauma filimbi. Sasa mpaka nikawa najiuliza, au marefari wale ambao tulikuwa tunataka wameshaondoka, wamebaki hawa wanaendelea na shughuli yao. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, Ibrahim Hamadi Bacca akamchezea faulo mbaya Nixon, ili yani it should be red card, lakini haikutoka. Kwa hiyo mpaka nikawa najiuliza, au hawa watani zangu Matokunyungu, ina maana wanatengenezewa mazingira ili wachukue ili kombe, lakini sikuwa na nani. Nimemaliza kuangalia mechi yao imeisha, nikaja kuangalia mechi yetu. Kipindi cha kwanza hatukuwa kwenye tempo ya hali ya juu, lakini baadaye tukaja tukaona timu ikaja kucheza vizuri, lakini haijacheza kwa kiwango kile ambacho ilichokuwa inatakiwa. Kwa sababu gani? Wachezaji wengi wametoa energy. Clatous Chota Chama ni kama mechi ni kama ameibeba. Mechi iliyopita Clatous Chota Chama katoa assist na kafunga. Leo kafunga goli na man of the match, na mechi iliyopita man of the match. Fantastic. Na nahisi Clatous Chota Chama msimu huu atatoka mchezaji, yani nasema anaweza akatoka kwanza mchezaji bora wa mwezi. Hiyo sina shaka kabisa.
Bana, Clatous Chota Chama kuna namna ambavyo pengine anapeleka ujumbe kwa sababu ametoka kufunga goli zuri, goli ambalo linazungumziwa duniani. Lakini leo katika mchezo hajapoa tena, ameibuka man of the match kwa kufunga goli muhimu.
Kwanza lile goli lina faida 8. Goli la Clatous Chota Chama lina faida 8.
Zipi hizo?
Faida ya kwanza, Clatous Chota Chama lile goli lake kwanza, cha kwanza amejitangaza yeye mwenyewe mchezaji duniani kupitia CNN. Faida ya pili, goli la Clatous Chota Chama limeitangaza ligi yetu ya NBC. Faida ya tatu, goli la Clatous Chota Chama limetangaza taasisi ambayo wanayocheza Clatous Chota Chama ambayo ni Simba Sports Club. Faida ya nne, goli la Clatous Chota Chama limeitangaza taasisi ambayo inaitwa NBC. Kipindi Chama anafunga, alivyoenda kushangilia, uliona kuna logo pale ya NBC, ile chapa. Ina maana ile chapa CNN nayo waliposti, ina maana NBC mabegani. Faida ya nne hiyo. Faida ya tano, goli la Clatous Chota Chama limeibrand. Kuna tawi moja maarufu linaitwa Wekundu wa Terminal. Pale ambapo mwanzo mwisho, pale ambapo Clatous Chota Chama alipopiga ile tik-tak, ukawa linazumu ameenda kushangilia, uliona bango la Wekundu wa Terminal. Nakupa faida. Faida ya sita, goli la Clatous Chota Chama limetangaza Tanzania kwa ujumla. CNN wameandika hivi, check out the spectacular acrobatic goal from Tanzania. Alafu chini wakamalizia, baba ulumbi ulumbi unapanda, Ulumbi upo, wakamalizia the goal scored by Clatous Chota Chama scored with his rival Young Africa.
Ulumbi upo wa kutosha.
Lakini pia lile goli limewa brand watani zetu kwa sababu nao walifanya nini? Goli zuri tuliwafunga wao, ina maana hata wenyewe kio kidogo wamebrandiwa, inabidi waje washukuru. Umeelewa hilo? Nimekupa faida 7 ya goli la Clatous Chota Chama. Waende, nenda ukawaambie, ukawaeleze kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Uliona mambo yao ya Okelo nini pale wana, lakini kizuri kinajiuza watu wa kitu CNN. Kwa hiyo kama ilitokea mtu alisema kwamba Chama umri umekwenda, huyo akamatwe apigwe viboko.
Bana.
Na mimi nishazungumza, yoyote atamfananisha Chama na mchezaji yoyote nitampiga makofi. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunaweza kupembua mchele ni upi, chuya ni ipi. Nadhani inajionyesha, yani goli bora linajionyesha, yani the point itself are explanatory. Sijui kama tunaelewana.
Na kupata vizuri.
Yes, kwa hiyo mimi nakwambia pointi zimebaki 5. Mimi kama Tomaso, uliona habari ya Tomaso? Tomaso alivyoambiwa habari ya Bwana Yesu akasema mimi mpaka nimuone na sio kumuona mpaka nimguse hivi. Kwa hiyo mimi nitakuwa wa mwisho kuamini hawa jamaa kwamba mimi sitowakamata, kwa sababu leo wazi kabisa penalty ya wazi Mwijage anapigwa ndani ya 18, Shadrack Boka miguu mirefu kama mbuni Ranjit anampiga rafu, refari anakwambia twende, mtu anainua clutch, it should be red card, referee anaacha.
Lakini kocha ambaye pengine alikuwa anawapa nyakati ngumu ndo huyo tayari wameshamfurusha.
Aha,
uone kama mambo yatabadilika.
Of course nakupa sasa habari ya kocha ambayo ni exclusive ambayo mlikuwa hamjui. Jana kulikuwa kuna kikao Salamanda cha ma-influencer, kama uliona picha zinatembea.
Okay.
Na mshabiki wetu mmoja wa Simba akiwepo, yani aliwekwa tu mle. Kauli ilikuwa ni moja, ilitoka kwa viongozi wa juu, msemaji na viongozi wao wa juu, kwamba ma-influencer semeni hatuna imani na kocha. Ndio walikuwa wanaambiwa hivyo ili waseme kwenye mitandao. Alafu kwenye mitandao huku ikionekana kwamba kila influencer amesema hana imani na kocha, alafu barua iandaliwe, alafu watu wasipate taharuki kwamba si fulani alisema, si fulani alisema. Kwa hiyo michezo yote hiyo mimi nilikuwa naijua mapema kabisa. Yani ni kwamba ile templates ilikuwa ishaandaliwa mapema, ilikuwa inasubiriwa tu muda. Kwa hiyo kumtimua kocha wao, kwanza alikuwa ni ana uwezo mdogo, hilo ni kiri kabisa, alikuwa ni kocha mwenye uwezo mdogo. Lakini cha pili ni mchezo ambao waliutengeneza viongozi kuwapa ma-influencer kwamba ongeleeni kocha kama ni mbovu, alafu watu wakinani, alafu watu wanalipuka. Kwa hiyo nimekupa exclusive ambao ulikuwa huijui hiyo hapo ndugu yangu.
Haikupi mashaka kwamba akija kocha mpya kuna namna ambavyo ataifanya Yanga kuwa hatari zaidi?
Hainipi mashaka hata kidogo. Ingekuwa inanipa mashaka, kuna kocha alikuwa anaitwa Nasreddine Nabi. Bwana yule alikuwa ni kocha. Kwa sababu gani? Ulikuwa unaona anafanya rotation hadi Sure Boy ambaye alikuwa achezi, tulikuwa tunamuona akiwa anacheza. Hadi Nkane alikuwa achezi, tulikuwa tunamuona akiwa anacheza. Kwa hiyo mambo yote yalikuwa yanaonekana. Kwa hiyo hainipi mashaka, hii sio timu ya mpira. Wewe timu gani umeshawahi kuona mtu akavalia nguo nyumba ya tatu huko akaja akacheza mechi? Alafu na wanasema yule match commissioner, mchezaji anaingiaje uwanjani bila kukaguliwa, inakuwaje? Kwa hiyo ndio hivyo ligi yetu kivyetu vyetu, tuangalie mambo ambayo yatavyokuwa huko mbele ndugu.